Naam, na wakulima katika kijiji cha Kisengoni huko Taveta wanakadiria hasara baada ya mto Lumi kubadilisha mkondo wake na kuelekeza maji kwenye mashamba yao. Mwanahabari wetu Bill Otieno alizuru maeneo hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika kijiji cha Kisengoni hapa Taveta. Ni eneo maarufu kwa ukuzaji wa ndizi, lakini kwa sasa wakulima wanakadiria hasara kubwa kutokana na mto Lumi kubadili mkondo na kuvunja kingo zake. Matokeo ni mafuriko yanayosababisha hasara na kuhatarisha usalama wa chakula.
Sasa ndizi zilikuwa zinatoka nyingi, manake watu wa Nairobi walikuwa wanakuja kununua hapa, wanapakia wakati treni inafanya kazi. Wanakuja wanapakia kama bogi 10 zinaenda Nairobi. Magari tano tano kila siku mwaka mzima, saa ingine 8 kwenda Mombasa. Ndizi ya Mombasa ndio na Ukambani kote huko wanategemea Taveta. Kilio changu ni kuomba serikali kwa uwezo wake ilio nao ije tusaidie kuchimba mto kuanzia pale ilipoanza kufungia mpaka pale mwisho.
Tunataka kujenga, tunataka kupeleka watoto shule, tunataka kwenda college, tunataka kufanya kila jambo, lakini sasa hii nasikitika, shamba kama ile yangu ilikuwa inaniingizia kwa mwezi tuseme shilingi 20,000, lakini kwa mwezi sasa hii inaingizia shilingi 5,000 ama hata 3,000.
Wanabiashara sasa wanasema hali ilivyo imeathiri shughuli zao za kila siku.
Tunatoa ndizi kule chini tunaleta mpaka hapa. Sasa hata tukienda tukiuza ile ndizi hakuna kitu. Mimi nanunua ndizi hapa shambani nikipeleka Mombasa. Kuna wale wanaoingia shambani wakitoa barabarani wakija kutuuzia. Juzi nimetoka Mombasa, tumefika Mombasa ndizi zetu wamezikataa. Wamesema hawataki kwa sababu zimeiva vibaya zina.
Hii hasara ni kubwa na tunaiona in terms kama county tunaiona kwa sababu it is even forcing the county to inject into bursaries, giving wananchi bursaries, ambayo ni kitu ambacho badala ya county kupeana bursary, hii pesa ambayo inapeana bursary wananchi wangekuwa wanaipata kutokana na kilimo.
Iwapo serikali itaweza kuingilia kati kusaidia wakulima hawa, huenda wakakadiria hasara kwa kipindi cha muda mrefu.